Allah awapenda wema amewasifia, na sisi kwa zote hima tutawalezea, ili tuweze simama kuyatarajia mapenzi yake karima, Ilahi jalia. Wamewaona Allah walowema kwa Allah, tusimame na Allah, tuseme insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, katika kipindi chetu hiki wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sasa hivi ama leo twamwangazia mwingine katika wale ambao Mungu hawapendi na Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa hao. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja, ama aya hii imejirudia mara mbili katika surat Ali Imran na mara moja katika surat Shura, na maana yake Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim. Na wale madhalim, ndugu zangu Waislamu, dhulma kubwa ni mtu kumshirikisha Allah, kwa sababu maana ya dhulmu ni kumpa asiyekuwa na haki ukampa haki, na dhulma kubwa ni shirki, kwa sababu umempa haki mtu mwingine ambao ni ya Mungu, anayefaa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Unapochukua ibada ile kupelekea kwa kiumbe chochote kingine, unakuwa ni mushrik. Hivyo basi unakuwa ni dhalim, kwa sababu umechukua ibada ya Mungu ukampa asiyestahiki. Kwa hivyo ikiwa tuzungumzia kuwa Mungu hawapendi watu madhalim, wa kwanza wasiopendwa katika madhalim ni mushrikun alladhina yushrikuna billahi azza wa jalla. Na vile vile katika wale wanaofanya dhulm ni wale wanaodhulumu nafsi zao kwa madhambi. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, Mwenyezi Mungu hawadhulumu waja wake, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu hujidhulumu wao wenyewe nafsi zao. Mtu kujidhulumu nafsi yake ni kuipeleka nafsi yake katika yale ambayo hakuamrishwa na Mungu nafsi ile kuipeleka kule. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sisi tumeumbwa kumwabudu Allah na kutenda yaliyokuwa mema. Unapoipeleka nafsi yako katika kumuasi Mungu, umeidhulumu hiyo nafsi yako. Kwa hiyo hata kuidhulumu nafsi ni jambo la kimakosa. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kudhulumu, na wenye kudhulumu wengine ni wale wanaodhulumu haki za watu, wanaochukua mali ya watu, wanaowadhulumu waja wa Mungu katika ardhi zao, katika heshima zao, wanaowapokonya haki zao, mali yao. Twaishi katika dunia, twahitaji kukumbushana habari kama hizi. Kama tunataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe na dhulm. Wadhulm dhulumatu yawm alqiyama, na dhulma ndugu zangu ni giza yawm alqiyama. Wale wanaokaa duniani wanaoishi kwa kudhulumu wanadamu, kudhulumu waliokuwa wanyonge kwa sababu wao wana mali, kudhulumu raia kwa sababu wao wana vyeo. Hawa wote mnaowadhulumu watakosa mali, watakosa wenye kuwatetea, watakosa mawakili, lakini wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye la yaghfal wala yanam, haghafiliki Allah wala halali. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, musidhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale wanaoyafanya madhalim, lakini Mwenyezi Mungu amewaacha siku ambayo yatakodoka macho, watu watakuwa dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wasifikirie kuwa Mungu amesahau juu ya dhulmu wanazozifanya kwa waja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ipo siku nzito Mwenyezi Mungu atakwenda kuwahukumia, na atakayehukumiwa na Mungu Lazima hukumu ile ipatikane natija yake, na madhalim mashukio yao ni maovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawatopata watakao wanusuru siku hiyo. Kila mtu atakwenda kupewa haki yake, na dhalim atakwenda kupewa kudhulma aliyoifanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu hatodhulumu yoyote yauma alqiyama. Ndugu zangu, hivyo basi nawarudisha tena kama nilivyoanza pale kuwa Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya dhulma. Tujiepusha na sifa kama hizo. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.